I have the best news for you. Namaanisha kwa mwaka huu 2017 kwenye Stara Fashion Week ya Hijab_couture. Don't forget I go by the name of Liliane Masuka. You can call me Mrs. Top. Keep on subscribe to our YouTube channel at Liliane TV. As I told you, leo nimevalishwa na Hijab_couture, ambayo hii brand kwa sasa hivi ukiongelea masuala zima ya modest au tukiongelea swala zima la stara inafanya vizuri sana. Hii brand inamilikiwa na malkia wa nguvu kabisa Umar Muhammad, ambayo inapatikana sehemu tatu tofauti hapa Dar es Salaam kama unavyoziona zinapopita kwenye screen yako hapo mbele. Lakini pia Hijab_couture wana all sorts of nguo ambazo zinaweza kukupatia wewe kama mwanadada, kama mwanamke stara. For more information how to get to them, aina gani ya nguo walizonazo, keep on following them kwenye contact details na their social pages kama unavyoona hapo kwenye screen yako right now. Lakini also we got a chance au tulipata tour ya kutuonyesha baadhi ya nguo ambazo amezifanya before, na ndio hizi kama unavyoziona kwenye screen yako. So select whatsoever you want, chagua yoyote ile ambayo unataka, wapigie au wafollow kwenye their social pages na itakuwa delivered kwako directly. Ninarudia tena, kwa anything ambayo inahusu mambo ya stara au mambo ya modesty, hakikisha unawatafuta Hijab_couture. After looking upon Hijab_couture, nitaenda kupiga story na Asia Michiko right here kwenye my set. Yani amekuja kunitembelea studio kabisa, ambapo mimi na yeye, mimi nitakuwa simuongelei Hijab_couture kama nilivyomuongelea, but yeye mwenyewe atakuja kukwambia what is all in it, her brand. Tunaendelea na Asia right now. Umependeza.
Asante sana, Lilian.
Okay, tell me kidogo, tuanze na ulivyovaa.
This is the abaya from Asia Michiko. Actually, it's just kwanza traditionally abaya inakuwa in black, but I design it, mix it with kitenge. So this is actually Asia Michiko style.
So from there, now let's talk about Asia. Yes, kwa sababu tumeona you're wearing a brand to present you. Now let's talk about you and what you have installed for Stara.
Let me talk about Asia Michiko. Asia Michiko, my name is Asia. My maiden name is Asia, but Michiko is a Japanese name, means beauty and wisdom. So the brand represent beauty and wisdom and classy. So this is a Japanese. So mostly, when I started Asia Michiko, most of the pieces were like kimono style. Na watu wengi vile vile kwenye modest hawapendi kuvaa abaya. Wanataka wavae nguo zao za kawaida kama wewe ulivyovaa gauni, umependeza sana.
Yes.
Wanataka kuvaa gauni au wanataka kuvaa skirt peke yake au wanataka kuvaa just differently, lakini sio abaya. Kwa hiyo I decided to go that way. Nitakuwa nimeconcentrate zaidi katika casual looks than kutengeneza abaya. Lakini Asia Michiko imeanza since 2015 and pieces nyingi zilikuwa za abaya, mostly ni abaya za design tofauti. So I'll mix black material with kitenge or with a different fabric, labda ya maua, or nitachanganya na kanga or nitaweka beads, lakini iko pamoja na traditional material ya black. Lakini sasa hivi Asia Michiko is going beyond abayas. Ina concentrate kwenye skirt, ina concentrate kwenye dresses. It's just to fit anybody else's style. So Lilian, ukija ukiniambia I'm a pants person or like mi napenda trainers, or ukisema kwamba mimi I do not wear skirts, siwezi kabisa kuvaa skirt, navaa tu gauni.
Okay.
Kwa hiyo nita concentrate kwenye gauni, lakini what kind of dresses? Kwa sababu kuna watu wanapenda flare dresses, kuna watu wanapenda just straight A-shaped dresses. Kwa hiyo tutaangalia your style and then tutaona how Tunaweza kuitengeneza katika modest way ili wewe uweze kuvaa, kwa sababu kuna watu wengi wanapenda kuvaa hijab au wanapenda kuvaa stara, lakini wanahisi hakuna nguo nzuri au nguo haziwapendezi, au anahisi kwenye market hakuna nguo nzuri za kuwapendeza, lakini nguo zipo. It's just to find your own style. You need to know what you like. You need to know your style. So if you know your style and if you know what looks best for you, you're good to go.
Go, yeah.
Yeah, you're good to go. In anything, you can rock anything. So like, well, Asia, why can't you do this? Why huwezi kutufanyia na sisi? Or where do you get your dresses? Like, where do you buy your stuff? So I'm like, oh, I made this, I made this. So from there, I look at the potential ya market na demand ikawepo, nika decide kutengeneza more of Asia Michiko kwenye way ya huko kuliko abaya.
Okay. Kwa mtu anayetaka kukutafuta, kwa sababu najua wameona picha nyingi of course, na everybody is eager now, right now, unapatikanaje?
Kwa sasa hivi I'm just based online. Kwa hiyo business yangu strictly online. Kuna namba zangu za simu na nachukua order through DMs au watu wakipiga simu, kuna namba pale, it's available and I deliver kwako wewe, tunakutana at your convenient place. Kwa hiyo utakapopiga simu au utakapotoa order kwenye DM, that's where we like
Okay. What's your Instagram handle?
Asia Michiko.
Asia Michiko.
Yeah, just like that.
Jina, yes, amekwambia it's from Japanese. Anyways, mi naona nimwachie Asia aende for the meantime kwa sababu nimekwambia leo tuko na watu wengi na niko na right now naenda kumleta dada mrembo, Q Fashionable makeup artist ambaye kazi zake sio za nchi hii. Anyways, mi nisiongee mengi sana. Let's take a short break. Tukirudi nitakuwa niko na Q Fashionable.
Mi naitwa Kudrat, ndo real name yangu, lakini brand yangu natumia Q Fashionable. Actually nilianza kwenye kudesign nguo kabla sijawa makeup artist. Nilikuwa na design nguo, mara nyingi nilikuwa nikikaa napenda kuchora. Kwa nikawa ni idea ikija ya nguo nachora, alafu at the end natafuta fabrics kama hivyo natengeneza navaa. Mtu anatokea anaipenda, ananiambia "Hii nguo yako nzuri, sio na nini," naambia naweza kukutengenezea ukitaka. Nikawa na design abaya hivyo za vitenge, sometimes labda za kanga, nishatengeneza hadi zile vimono vya kanga. Later nikawa naanza kufunga gele. Nikaanza kufunga gele, nikawa napata orders za maharusi na watu tofauti, wananiambia nataka tuje tufunge vilemba na nini, kwa hiyo nikaanza kufunga vilemba. Nifunga vilemba, baadaye nikasema why shouldn't I do makeup? Umeona, nikaanza kujimake up mwenyewe. Nilikuwa naangalia sana tutorials za YouTube. At the end nikaona mbona hata nikijimake up hivi naweza, kwa nini nisifanye? Umeona, nikaanza kuwafanyia samples watu wa nyumbani. Nafanyia samples na nini. Baadaye nikawa napata orders sasa. Nitakuwa nifanyia simple makeup, nitakuwa nifanyia bi harusi wangu hivi na hivi. Nikawa na why should I open a place? Umeona, nikafungua sehemu ambayo nikawa makeup studio ina deal tu na makeup, sifanyi vitu vingine. Nikawa nafanya makeup kama hivyo.
Okay, kwenye Stara tutegemee nini kutoka kwako?
Kwenye Stara nitakuwa na banda. Actually nitakuwa nauza vitu tofauti tofauti kwa sababu hii Stara ni third edition. Kwa hiyo mnakaribishwa sana kwenye Stara Fashion Week pale City Garden. You're really welcome.
Huyo alikuwa ni Kudrat ambao ameshare na wewe vitu kibao anavyofanya, makeup artist, designer, stylist, interior designer na vitu vingine kibao. So right now tunaenda kumalizia na sponsors wa Stara Fashion Week. Kama nilivyokuambia nitakuwa na wadhamini wa Stara Fashion Show. Mimi nitapiga nao story mbili tatu, watakwambia wametokea wapi na kwa sababu gani wao kama insurance brokers wameamua kusupport Stara Fashion Week. Hatupati nafasi mara nyingi ya kushuhudia au kuona vitu kama hivi. And sisi katika watu ambao tuko katika fashion industry, hii inatupa moyo kuendelea kupushi zaidi.
Kwa jina naitwa Sudi Simba, ni mkurugenzi wa kampuni ya Zurich Insurance Brokers. Tukiwa na mwenzangu kutoka Jubilee Insurance ambao ndio waasisi na wasambazaji wa bidhaa ya Afya Wote. Afya Wote ni bidhaa ya bima ya afya kwa wananchi wote Tanzania, ni bima ya bei nafuu, na tumeamua kushirikiana na Stara event ya kina mama Kwa ajili ya kuweza kuwapa nafasi na kuweza kutoa mchango wetu kwao, kwa sababu kama tunavyofahamu mama ni mtu muhimu katika jamii, ndio mwanzo wa familia. Mama akielewa umuhimu wa afya wote ataweza kupeleka kwa watoto, kwa baba na kwa familia kwa ujumla. Na vile vile tunaona umuhimu wa kuwasaidia wakina mama ambao wanajitambua na wako tayari kufanya shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo tunawapa support vile vile na kuwapa moyo ili wafanye zaidi na zaidi na zaidi, waonyeshe mfano kwa wakina mama wengine na waweze kujikwamua katika maisha kwa ujumla, waweze kutengeneza kipato. Kwa hiyo Afya Wote inakuja sambamba kabisa na Stara kuwasaidia na kuwaelimisha kuhusiana na umuhimu wa bima ya afya kwa familia zao. Asante.
Majina naitwa Kenneth Agunda. I'm the head of medical. Kwa Kiswahili mkuu wa kitengo cha bima ya afya Jubilee Insurance. Jubilee Insurance tume proud to be associated with this event na tunawatakia the best of luck. Asanteni.
Okay, I'm very happy, yani nina furaha, sijui nikuelezeje furaha yangu pale ninapoona kwamba Jubilee Insurance na Zurich Insurance Brokers wameunganisha mikono kwa pamoja na kuunga mkono hii movement ya Stara au tunaweza kusema Stara Fashion Week. Na napenda ni nukuu maneno aliyotumia kwamba we are proud to kuunga hii movement. That's what we love. Hivi ndio vitu tunavyoviona kwamba vinaendelea ku take place kwenye jamii yetu ya kila ya leo hii, kwa sababu if you want your health and anything else to be insured, you know where to go, kwa sababu right now it's all about afya wote. Ama nini? I sign out. You can call me Liliane Masuka aka Mrs. Storm. Keep on subscribing to our YouTube channel at Liliane TV na usikose Storm kila Jumatano saa 3 kamili usiku only kwenye Clouds TV. Major thanks goes to my production team, Sikos. You can find him on Instagram, Rusikas Entertainment, Director Sikos mwenyewe, Reginald Maro, my cameraman, na wengine wote.